Ukamfanya kutoka nje ya Afrika ya Kusini akiwa moja kati ya wachezaji bora kwelikweli, akiwa amecheza katika ligi ya Afrika ya Kusini. Percy Tau weka sasa mpira cross, ameweka vizuri katika deep freezer. Percy Tau! Nilikuwa namzungumza hapa Percy Tau, mwite zaidi Percy Muzi Tau, alikwenda akakutana na mpira wa pili. Alichokifanya yeye ni kutumia mguu wake wa kushoto, akafanikiwa zaidi kwa kusukuma mpira vizuri, mpira ambao ulikwenda kushindana na Monget Abu Zaid. Control nzuri ya kwanza Mohamed Sherif, mpira wa pili ukirejea kwa Percy Tau, anausukuma vizuri Gwamaka.
Percy Tau ni mmoja kati ya mchezaji ambaye amebarikiwa kuweza kuwa na uwezo wa kufunga hasa katika eneo gumu kama lile, kwa sababu mguu wake una shabaha tosha kabisa katika kushambulia, lakini pia ni mchezaji ambaye anaelewana vizuri na Pisto, amefanya naye kazi akiwa Mamelodi, kwa hiyo pia akimtuma kazi ni rahisi kuweza kuifanya, na ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana, ameweza kuaminiwa katika michezo miwili mfululizo kupata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza ambacho kina utajiri wa wachezaji katika safu ya ushambuliaji.
Amefungua akaunti ya mabao kwa Al Ahly hii leo wakiwa wanaongoza sasa dhidi ya wenyeji wao Al Merrikh, bao moja likiwa limefungwa na Percy Tau dakika ya 19. Wanaohitaji pia kashikashi. Haya, amefanya makosa sasa, mpira wameuweka katika umiliki Gozorno, weka Tony Ejo Mariegwe, lakini Ado rejesha katika umiliki sasa, tulivu umekosekana. Haya, katika eneo zuri Ramadhani Agab akiwa katika eneo sahihi kwa wakati sahihi. Ramadhan Agab alichokifanya ni kusukuma tu mpira, analalama kweli kweli Mohamed El Shanawi akiwa anaamini pengine Ramadhan Agab alikuwa katika nafasi ya kuotea, lakini haijawa hivyo.
Haijawa hivyo ni kwa sababu ya wachezaji wa Al Merrikh kucheza kwa pamoja, inapelekea kuwa na wachezaji wengi kwenye eneo la kushambulia. Wakati kipindi cha kwanza kinachezwa haikuwa inafanyika hivyo, lakini kipindi cha pili tumeweza kuona mabadiliko ambayo amefanya na Lee Clark hasa katika uchezaji, sio kwa kutoka mchezaji, kwa uchezaji ndio amepelekea kikosi cha Al Merrikh kurudi katika mfumo ambao sisi tuliweza kuona katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya Al Ahly, na umeweza kuwapa matokeo ya kupata magoli 2-3 katika ushindi ambao walipata Al Ahly.
Ile mashuti matano ambayo yamelenga lango, mawili ndio yamezaa bao mpaka hivi sasa. Bado Al Ahly wako katika umiliki. Haya, Al Malul cross yake ya chini chini, Mohamed Sherif, cross nzuri ikipigwa na Al Malul. Tumekuwa tukimzungumza mara nyingi kuhusiana na namna yake ya kwenda kufanya mashambulizi. Hivi sasa alifika katika eneo zuri, mguso wake ukiwa ni kusukuma mpira ambao ulikwenda kukutana na Mohamed Sherif, na yeye bila hiana akausukuma mpira kwa kimo sahihi, lakini pia kwa mguso sahihi, mpira unakwenda ukimwacha Monged Abu Zaidi akiwa haelewi nini cha kufanya.
Moja kati ya nafasi nzuri kabisa ambayo ameweza kutengenezwa na Magdi kwenda kwa Al Malul, Al Malul akiweza kutoa pasi nzuri sana kwa Mohamed Sherif, moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika klabu ya Al Ahly. Toka ameingia Ahmed Abdulkader kumekuwa na mabadiliko makubwa sana katika kumiliki mpira katika eneo la katikati na kucheza katika nafasi. Abdulkader Ahmed, lakini pia Tahed wamekuweza kutengeneza nafasi na kumiliki mpira, kucheza katika zile nafasi ambazo zinaachwa wazi na wachezaji wa kikosi cha Al Merrikh na kuweza kufaidika nazo wao. Scoreboard inaonyesha magoli 2-1, kitu ambacho kimeonekana kuweza kuchangiza mchezo huo kuwa na mvuto. Mchezo wa kwanza patikana kwa magoli 5, matatu kwa Al Ahly, mawili kwa Al Merrikh. Leo mpaka sasa patikana magoli 3.
Upitia sasa mpira, uchaguzi umekuwa bora zaidi. Wow! Wow! Haya ndiyo mambo ambayo katika soka yanafanya mchezo wenyewe kuwa bora zaidi. Ubora wa namna ya kusukuma mpira katika nyavu, si tu kufunga, mashabiki wakiwa wamefurahi kweli kweli, shinikizo akiwa amelipeleka makosa yakifanywa na Hamza Daud. Kazi nzuri. Tazama namna ambavyo alikuwa na utulivu wa kusukuma mpira katika nyavu na akafanikiwa katika hilo. Alikwenda akauchukua mpira Ahmed Abdul Kader. Tulikuwa tukimzungumza hapa mara baada ya yeye kuingia, kuna mabadiliko makubwa, lakini amekuwa mtulivu wa kuchagua wapi pa kupeleka mpira. Magoli kama haya yanafanya mchezo wa mpira wa miguu kuwa sehemu ya burudani kwelikweli.
Ahmed Abdulkader, moja kati ya mchezaji ambaye ameingia katika kipindi hiki cha pili na ameweza kuifanya timu kuwa katika ubora, na nafikiri kwa picha ambayo inaonekana ya kwenda kumkumbatia mwalimu wake Pitso Mosimane, inawezekana ni maelekezo ambayo ameweza kupewa katika nafasi wakati anapata nafasi ya kuingia katika mchezo, ndio ameweza kuyafanya na ameweza kuifanya timu hii kuwa na faida ya kupata magoli mawili kipindi ambacho yeye amepata nafasi ya kuweza kuingia. Lakini
TV3, your number one sports and lifestyle TV channel. Game on.